Ebana, moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma this time around ni ile issue ambayo inamhusu mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima HARMONIZE, Monenga, Jeshi, Tembo, Teacher na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around kuhusiana na mtu mzima Jeshi ni kwamba tayari ameondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kuelekea nchini Uturuki, na penyewe ni kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zake za kimuziki, most especially kufanya performance. Sasa najua kuna vitu ambavyo unahitaji kuvisikia na unahitaji kuvifahamu kuhusiana na safari nzima ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuelekea huko Turkey. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni, utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tumeshajiunga na sisi na zile information zote kala ambazo umekuwa ukistahili kuzipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza wengi ni the way ambavyo mtu mzima Rajabu au HARMONIZE ameweza kupokelewa nchini Uturuki. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Uturuki limekuwepo wimbi kubwa la Watanzania wengi ambao wanaishi kule. Tujajua ni kitu gani ambacho kinasababisha Watanzania wengi this time around waweze kukimbilia Uturuki, lakini inabidi ufahamu kabisa kwamba Watanzania wengi muda huu wanaishi Uturuki, na ndio maana utakuta hata wadada wengi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ukiangalia kina Mashalav, akina Mnaravu pia wamekuwa wanaondoka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwenda kuweka makazi yao Uturuki, lakini pia kwenda kufanya surgery za viungo vyao tofauti tofauti. Sasa HARMONIZE ameamua aweze kulenga hilo soko la Watanzania wanaoishi kule na watu tofauti tofauti kutoka hapa East Africa pamoja na Afrika kwa ujumla, ili aweze kwenda kuwahudumia na kuweza kuwapatia huduma ya kimuziki kwa maana ya kuwafanyia performance na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kumake headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, most special the way ambavyo ameweza kupokelewa, amepata mapokezi makubwa katika uwanja wa Uturuki, uwanja wa ndege, mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Lakini moja kati ya maswali ambayo watu wengi wanayauliza ni pamoja na swali ambalo linaulizwa na mashabiki wengi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwamba inakuwa vipi mtu mzima Jeshi anaweza kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania bila kuwa na mwanamke wa maisha yake, kwa maana ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kama mtu wa Jim Jim na majina mengi kibao. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinazidi kutengeneza headlines na watu kujiuliza kwamba labda kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati kikimhusisha HARMONIZE na Kajala, maybe labda kuna namna ambavyo hawako sawa na vitu fulani kaa hizo. Watu wengi walitegemea kwamba Kajala na HARMONIZE kwenye safari yao ya kwanza baada ya wao kurudiana, walitakiwa maybe waweze kuambatana na maisha yao yaweze kuendelea kama ambavyo yalikuwa planned to be. Sasa tunaona leo mtu mzima Jeshi anaweza kuondoka akiwa peke yake hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuelekea huko Uturuki. Tutaendelea kusikiliza tuone ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii tunaomba usisahau kutoka maoni yako ya comment section as I told you before. Kwa upande wa HARMONIZE mwenyewe anakuambia kwamba kabla ya safari hii kidogo tu aweze kuachwa na ndege kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba mwanadada Kajala ndiye moja kati ya ambao alikuwa anashughulikia issue hii na aliweza kuishughulikia kwa on time, yani kwa maana ya ndani ya muda ambao ulipangwa, ile time frame ambayo ilikuwa imewekwa, na akaweza kumfanikishia mtu mzima Jeshi ili aweze kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na in case you don't know, pia HARMONIZE ameshamtangaza Kajala kama moja kati ya ma CEO wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide. Si tu CEO lakini bali ni meneja pia ambaye atakuwa akisimamia kazi tofauti tofauti za wasanii akiwemo Ibra, wengi tukimfahamu kama Ibrahim na Mpunga ambaye ameingia duniani toka mwaka 1998. Lakini pia kuna mtu mzima Angela, wengi tukimfahamu kama The Black Queen all the way from Konde Music Worldwide. Kuna wasanii kama Chidi na Akila ambao walimeguka kutoka katika lebo ya Kings Music.
Moja kati ya record label ambayo inamilikiwa na msanii kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Ali Saleh Kiba. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kitaweza kuhappen kikiwahusu wawili hawa, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kikiwahusisha wawili hawa, lakini pia show ambayo ameifanya Jeshi kule Uturuki, mapokezi yake na the way ambavyo aliweza kudondoka. Tunategemea kwamba kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo nitabidi nikusogeze navyo, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na as you know, wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya mmekuwa mkishow love, tuna appreciate the ambavyo mmekuwa mna show love, lakini pia wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 pia tumekuwa tuna appreciate the ambavyo mmekuwa mna show love. Ukiachana na the way ambavyo mmekuwa mna show love, pia inabidi ufahamu kabisa kwamba mapokezi ya Jeshi yamekuwa ni makubwa, lakini pia akiwa nchini Uturuki kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvi-unlock na kuweza kuviweka wazi. Moja kati ya jambo mojawapo ambalo ameweza kuliweka wazi mtu mzima Jeshi na kuweza kuwaweka wazi wa Tanzania ni issue ambayo inahusiana na album ya mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, all the way from KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kuweza kuachia album, na amesema kwamba tracklist ya album ya mtu mzima Chinga Ibra ambayo inafahamika kama The King of the New School ndiye album yake ya kwanza mtu mzima Ibra toka ameanza muziki wake. Sasa tunategemea itaweza kutoka leo kutokana kwamba HARMONIZE ametusanua kupitia katika Insta story kwamba album ya mtu mzima Chinga tracklist yake inatoka mapema hii leo. Lakini pia ukiachana na swala hilo, pia ameweza kuunlock kwamba ni mmoja kati ya ambao watashiriki katika michuano ya ndondo ambayo itafanyika ikiwahusisha vijana wawili wenye ushawishi kwa upande wa muziki, na mzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini kwenye kijana mwingine ambaye ana ushawishi mkubwa ndani ya upande wa kabumbu, mpira, ndondi na vitu fulani kama hizo, tunamfahamu kama Mbwana Ali Samatta, ambapo watachapa game ambayo itakuwa inawakutanisha wawili hao, na HARMONIZE ameweka hisia zake wazi kwamba ataenda kuchezea timu ya Samatta. Ni vitu ambavyo ameweza kuviunlock mapema leo akiwa Uturuki. Tunafahamu show yake rasmi itakuwa ni siku ya kesho, so let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Je, atajaza au itakuwa ndo viazi? Ila tunajua kwamba amekuwa ni mmoja kati ya ambao wamekuwa wanawakilisha vizuri Bongo Tanzania nje ya mipaka ya 255. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitazidi ku happen. Mwishoni mwa video hii, as I told you before, kuelekea maoni yako itakuwa umetisha like nobody's business. Nipende kuwataja kwa majina wa watu ambao wamekuwa wakishow love. Shout nyingi ziende kwa Angelina Kasembe, Naima na Joe, Kafa Sinkolongo, lakini pia kuna Bia Mungu Nene, Drama TZ, Mtoto Media, East Vines, lakini Fred Mastori. Ni watu ambao wamekuwa wakishow love sana, most especially kutoka comments zao kwenye comment section, na sisi tumekuwa tuna appreciate sana, zinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. We got no more to say, but I can say thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakalaka.